Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na suratu tafsiri ya suratu Al-Anfali, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 72. Leo tunaondoka 73. Walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhi illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Nyuma, aya ya nyuma kabla ya hii, Allah alituzungumzia wale ambao wameamini na wakapigania jihadi, wameamini wakahajir, alafu wakapigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah, na wale waliowapokea wao na wakawanusuru wao kwa wao ni marafiki, yani waumini kwa waumini ni marafiki. Lakini akasema wale walioamini walam yuhajiru, wakakataa kuhama kwenda kushirikiana wenzi wao, hawa malakum min wilayatihim min shay'in, hamna ninyi jukumu lao katika lolote lile mpaka wahame waje kukashirikiana na nyinyi. Lakini wakikuombeni msaada katika mambo ya dini, fa alaikumun nasru, ni wajibu wenu kuwasaidia, isipokuwa msaada unaohusiana na watu ambao nyinyi na wao mna mkataba wa kwamba hamtopigana, basi hamufai kuwasaidia. Kwa hiyo, kwa nini kinachopelekea kusaidiwa kwamba wakiomba msaada wasaidiwe ni kwa sababu ya ile auliya baadhi, kwamba ni marafiki, waumini kwa waumini wanatakuwa wapendane. Lakini sasa walladhina, wale ambao kafaru, ambao wamekataa, wamekufuru. Wamekataa nini? Wamekataa kuamini. Wale ambao kafaru, na waliokataa makafiri, baadhuhum awliyau baadhi, na wao kwa wao ni marafiki. Makafiri kwa makafiri ni marafiki, kama ambavyo wanafiki kwa wanafiki ni marafiki, na waumini kwa waumini ni marafiki. Walladhina kafaru ba'dhuhum, na wale waliokufuru, yani waliokataa dini, wao auliyau baadhi ni marafiki na wanapendana sana na wenzi wao. Illa tafaluhu, nyinyi Waislamu ikiwa hamkulifanya hilo, lipi lililotajwa kwenye aya iliyopita la kupendana nyinyi kwa nyinyi na mkasaidiana, basi kitachotokea takun fitnatun fil ardi, itatokezea fitna, mtihani, kutesana. Fitna, asili ya fitna ikitaja maana ni kuadhibiwa mtu kwa dini yake. Yani itakapokuwa nyinyi ile mikakati ya dini hamuifuati, basi takun fitna, itatokea adhabu na mateso, mtu kuteswa kwa ajili ya dini yake. Fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, kutatokea fitna kubwa, kuadhibiwa mtu kwa dini yake, na kutakuwa na fisadi kubwa sana katika ardhi, kwa sababu dini ina mambo mawili ambayo yaliyowekwa kuilinda dini. Jambo la kwanza ni zile sheria, hududi dini, adabu za kidini zilizowekwa, mwizi akatwe mkono, mzinifu afanywe nini. Zile zikifanywa, basi fitna na fisadi itaondoka, dini itakuwa vizuri. Lakini pili, dini imeweka mikakati. Hiyo mikakati hiyo ikiwa haikufanywa pia, ukiacha ile hudud, mikakati ni kama yapi? Ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tuliyasoma huku nyuma, na hii sura itakayokwenda mbele tutayakuta zaidi, maana tuko kwenye sura za vita.
Na turudiane tena tuseme kwamba tukitaja vita tuondoe ile fikra yetu kwamba tukuweka moja kwa moja vita ni kubeba panga na kupigana na mtu au kukamata mtu mkatiana ngumi tu au kukamata bunduki mkapigana. Vita katika dini, maana jihadi kwa lugha ya dini ina maana pana, si lazima kupigana panga kwa panga au bunduki sijui mzinga na nini, hapana. Jihadi fi sabili, hata hii tunayoifanya hapa ni jihadi fi sabilillah. Kwa maana kwa lugha ya Kiswahili tunasema pia ni vita hii. Vita hii baina ya nini? Ni baina ya ujinga na werevu. Ujinga ni ule ukafiri na upotovu, na werevu ni ile dini yenyewe ya Kiislamu na ile elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma elimu ya Allah ili kuondosha ujinga na upotovu. Ni vita, tena vita vikubwa sana. Hii ndio vita nambari moja ambayo tutakuwa tupigane nayo. Allah amesema katilu alladhina yalunakum minal kufari, pambaneni na wale makafiri walio karibu na nyinyi. Waliyajidu fikum ghilza, tena wapate mzito, wapate ngumu sana, wapate yani, si tusemeje yani, wapate ugumu kweli kweli. Aliposema wajidu fikum ghilza, maana yake hii ni mikakati, kwa maana Waislamu lazima wawe na misimamo kwenye dini yao. Kuna pahali dini haikuweka kwamba mtu apigwe, haikuweka kwamba mtu akifanya hivi akatwe mkono, lakini imewekwa kwamba nyinyi mwatakiwa muonyeshe msimamo wenu wa kuchukia, kwa sababu dini katika fi sabilillahi ina maratib tatu. Inakuondosha uovu kwa kupitia liadi, inakuondosha uovu kwa kupitia lisan, na inakuondosha uovu kwa kupitia alqalbi. Man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi, uovu uondoshwe kwa mkono kwa yule anayeweza. Hii si daraja ya kila mtu. Amina, wewe daraja hii hatuwezi kufanya, na tukifanya tutakuwa tunakosea. Daraja ya mkono ni kwa wale viongozi wana uwezo wao, akiona uovu unafanyika basi anaweza akasema tu, akapanga vitu watu wake, hebu nendeni pale kajeshe mitama, shehe mitama, Tanganyika jeki, watu wataacha kutaka wasitaki. Lakini hii mie na wewe haitufai, maanake si daraja yetu. Ndio akasema fa lam yastati, hauwezi kufanya hivyo, maanake wewe si wa hayo, basi fabilisani, utumie ulimi wako useme kwamba hili halifai jamani, sivyo. Lakini kuna wakati utasema hili sivyo. Waislamu wa leo, tena Waislamu si makafiri, Waislamu wa leo utawaambia, utatumia ulimi, hilo naloweza, hili silo, ndio wanafanya shindi kabisa. Tena anaweza akatoa lafdhi mbaya kabisa, unaweza ukashangaa ukajiuliza, huyu asema hivi ni Muislamu? Umemkumbusha kwa Mungu kwamba hili jamani silo, msifanye. Lakini kwa sababu Ibilisi adui nambari mbili, maana nambari moja ni nafsi, eh? Ndio adui nambari moja nafsi, adui nambari mbili Ibilisi. Yeye alipenda lile, basi anamtawala kumuonyesha ni jabari, aweza akasema maneno ya ajabu ajabu. Hasa kuna watu weshe kukatazwa jambo wafanya, wakapiga kusema mpigie simu huyo Mungu umwambie. Waislamu anakataza mtu, hili unalofanya silo jamani, Allah anakataza. Mtu anajibu vipi? Mpigie simu. Waislamu akishajibu hivi, kuna nini inalofuata? Hakuna. Kwa kuwa hakuna, ndio hiyo takun fitnatan wa fasadun kabiru fil ardi. Fitna, mtu ataadhibiwa kwa dini yake. Yawezekana wewe ukaonekana tu kwamba wewe si shehe, tuko pamoja eh? Na huko kuadhibiwa watu wengine pia tufahamu kwamba si lazima mtu kuadhibiwa kwamba uje upigwe tu. Ziko adhabu tofauti tofauti. Unawezekana we ukaadhibiwa hata kwa redio. Ushajulikana huyu jirani ndio ajifanya shehe, si ndio? Watu wakafungua redio yao wakapiga mziki wa hali ya juu sana. Ukenda ukimwambia atakwambia mimi niko kwangu na yuko kwake kweli. Lakini kwani tulinunua shirika hiyo redio?
Yaani kama labda mlichanga mkanunua pamoja, kwa hiyo anafungua mpate msikie nyote. Si fungua sauti yako mwenyewe, mimi nitakukera nini? Lakini atapandisha, si ndio wanaita nini masabufa sijui eh? Ngoma mpaka wewe uko kwako utasikia chango zinakwenda juu na kushuka, pu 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 pu. Ukenda ukimwambia shekhe hivi sivyo, anaweza akakwambia mpigie simu, au jeuri yoyote mtu akafanya. Lakini akishafanya kuna nini chafata? Hakuna. Hiyo pia ni adhabu kwako. Na ukisema utachukua maamuzi, inaweza ikala kwako, kwa sababu dini leo hakuna sheria wala hakuna mikakati, haifanywi. Kwa kuwa hakuna sheria, hakuna mikakati, dini inakuwa haina thamani. Wewe utakayefuata dini utakuwa ni mwenye kuadhibika tu katika dunia hii. Allah subhanahu wa ta'ala alituambia hivi, lakad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, mna kigezo nyinyi cha kuiga kweli kweli, tena kizuri sana kigezo hicho, kumuiga nani? Ibrahim. Wakati gani? Idh qalu liabihim wa qaumihim, pale waliposema Ibrahima kumwambia baba yake na hata watu wake. Jambo kubwa, mtu wa baba yake anafika kumwambia inna buraau minkum, bwana mkubwa, wewe na sisi tofauti, tuko mbalimbali. Hii ni mikakati tumefundishwa na dini, haipo kwetu. Wa mimma taabuduna min dunillah, na yale yote mnayoabudia kinyume cha Allah, kafarna bikum, na kukataa sisi. Sisi mtu atatoa jeuri ndo tunamkumbatia kabisa. Kwa hiyo umuhimu wa dini wala dini hauoni umuhimu wala hana thamani nayo. Anaweza akatoa maneno anayotaka kuhusu dini, anajua hakuna liwalo, kwa sababu mikakati hii haipo. Tulisema darasa iliyopita, tutakuja kuona kwenye sura ijayo, Nabii Muhammad sallama amekataza tena katazo kubwa sana Muislamu kukaa na Muislamu mwenzake siku tatu hawasemeshani. Ni katazo kubwa sana kalikataza, na akafika kutamka maneno mabaya sana kwamba mtu akifika siku tatu hawajasemeshana, akitokezea mmoja kaondoka motoni. Lakini pamoja na hayo, yeye mwenyewe aliwapa amri Waislamu wote pale Madina wawasusie Kaabi bin Maliki, Hilali bin Umayya na Murara bin Rabia, wasiseme nao. Akafika mpaka kuwakataza na wake zao. Sijui inafahamika vizuri, kwa sababu hii ni mikakati, dini iheshimike. Watu watatia akili, wataheshimu. Lakini sisi leo kwenye mambo ya kidunia hatua hii tu watu waichukua, kwenye mambo ya kidini hatua hii hatuchukui. Yaani mtu ukimkera yeye mwenyewe kama yeye, jambo la kwake mwenyewe, hii hatua anachukua, anakununia, hakuitikii, hakusemeshi, umemkera kikawaida mambo ya kidunia. Lakini ukifanya jambo la kudhalilisha dini, hatua hii hachukui. Kwa hiyo kinachopatikana ni nini? Ni kudharauliwa dini na wenye dini. Leo hakuna watu waliokosa thamani katika ulimwengu huu kuliko watu wenye dini. Rijalu dini hawana thamani. Thamani yao ni baadhi tu ya wakati, kwa dakika mbili tatu, imezidi pengine robo saa, kwenye mambo machache tu mawili au matatu basi. Akifa mtu basi, hapo mtu wa dini una thamani. Mtu atakufata, atakunyenyekea, tena atakuita kwa jina na roho itakwangura. Lile jina analokuita roho anakwangura, Sheikh, Sheikh. Tupo eh? Kwa sababu gani? Ana shida na shida ile lazima aitekeleze shekhe. Atakaoa akafungishwe ndoa, ajua wala unga hawafungishi ndoa, ni shekhe. Basi unaitwa mtu ile khe aitoa hasa shekh.
Naoa kesho, kanifungishe ndoa. Shekhe wenda. Tupo eh? Lakini pale pale kushafungisha ndoa ukakuta mambo hayafai, ukawaambia mashehe haya mambo hayafai, watu wanakuona kama mpumbavu fulani tu hivi. Waambie pengine kuna mingoma pale, waambie hii mingoma sasa nyinyi mfanya bora kheri, hii mingoma ya kazi gani? Basi angalau siekeni zile ngoma ambazo kwa za kubalika kubalika katika sheria. Ziko ngoma za kubalika kwenye shughuli eh? Mbona hamuitikii? Zipo, nakataa nini? Dufu lipo lafaa. Mtume akasema alinu nikaha, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tangazeni ndoa. Ndoa inatangazwa vipi? Yaani watu wajue kutangaza ile kusema hapa Mtume sio kwamba ndio upite ualike watu tu jamani naoa. A a. Amekusudia kwamba watu wakipita wale kwa hawajaalikwa basi wajue kwamba pale kuna nini? Kuna harusi. Kwa hiyo kitakachofanya watu wajue kuna harusi ni lile dufu, lakini la heshima. Nifahamike, lile dufu lenye nini? Heshima, sio lile wanalokuwa watu wanacheza mpaka wakanyanyua makalio huku alafu wakamwagiana na maji ya makalio alafu wanacheza. Wafanya hivyo watu kwenye dufu. Tena wale wapigaji sio ndo maustadhi ndio wanakaliwa pale mbele yao, na wakile wakiinamishwa vile, shekhe ndio mtu apiga mdundo wa ajabu kweli kweli. Mwana mama akishamkalia hivi nyuma na kishajirowesha huku, wanapitisha viuno kwa njia ya vioo. Jambo la kheri, lakini linafanywa kwa wasawaambie watu pale, shetani kawakamata pale, waambie jamani, si hivyo, tuambie shehe, kwani wewe utaulizwa, kwani wewe ulipewa kadi kuja huko hujapewa? Inaonekana kawe hujaalikwa. Lakini kwenye kuozesha shekhe pale pale tu dakika zile pale utakuwa na thamani. Mtu kadondoka kafa, shekhe itatoka kooni, kwa sababu anajua sasa kuna mambo ya kukoshwa, kuzikwa, haya hafanyi mlaunga, ni shekhe. Utakuwa na heshima sana. Mi huwa nasema jamani, haya yataisha lini? Hayaishi, kwa sababu wanadini wenyewe hawako tayari haya kuisha. Allah akatuambia mna kigezo nyie, igeni, na Nabii Muhammad kakifanya hicho. Sisi hatuna. Lakini una chama chako cha siasa, mtu hajafuata chama chako unamgomea. Kama una duka hata kumuuzia humuuzii, unasema huyo fulani huyo msimuuzie tena, wapiga kampeni sasa asiuziwe. Shekhe anabanwa mpaka mtu mji ya uhama, maana unakuwa mgumu na wewe kukaa kwa mambo ya hawa ya nafsi. Yale yenye msingi hayana maamuzi leo. Kwa hiyo dini inakuwa ni kitu cha kuchezea. Mtu wewe anaweza kufanya lolote tu, kwa sababu rijalu dini wenyewe wanakubali kufanyiwa udhalilifu. Ingalikuwa ile mikakati kama hii yafanyika, watu wengi mbona ingeweka heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafika mpaka kususa maiti. Nani hajui? Twasoma tena, utakuta kasusa kwa mambo kama kwa leo yaonekana mambo ya kawaida tu. Ni Muislamu hamsa salatu wala hajafanya baya. Anauliza shekhe, huyu ana deni, ambiwa kiasi gani? Adaiwa dinari mbili. Dinari mbili basi. Mtume asema a, swallu ala swalieni, mimi natoka. Sio tuna kama jambo la basi dinari mbili unsuse maiti kwa dinari mbili, hata wewe huwezi kumsaidia hizi mbili. Anasema mswalieni, mimi natoka. Jamani, kuna mtu anayejua muamala mzuri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna mtu ajua kuishi na watu vizuri kuliko Mtume sallam? Anagoma mpaka atokea mtu anabeba dhamana ya Rasulullah, nabeba dhamana mimi. Kwa hiyo pale ni funzo kwa wengine. Kwa kuwa si hatufanyi hivyo, watu wakopa huko tena, ala hakopi, aiba. Maana mseme kukopa, aiba. Ajua fika kwamba hapa nataka nimuibie huyu, na muibiaje? Anakuja kwa njia kukukopa. Shekhe, nina shida lakini nina jamaa na ahadi naye, kuna 200,000 kuja kunipa sasa hivi, lakini sasa hivi na shida, zikija tu nakuletea, naomba uniazime dakika mbili tu nakuletea. Moyoni akwambia nipe uone. Ukishampa tu akutukana. Wanasema nini? Dadek, au sio? Anasema dadek, manake uipati tena hii.
Hajua hakuna liwalo, akifa watu watamswalia na Fatiha 10, Hadrati Nabii Sayyidina Shafina Fatiha, ikhlasi nyingi zitasomewa yeye na hitima nyingi atasomewa, sababu zote apelekewe. Sasa asema shantosha hizi, hata kama sikukulipa wewe na tatizo. Lakini ingekuwa wajua nao kwamba watakuja gomewa hapa kwenye kibula hapa, shekhe, watu wengetia akili na wengekuwa na heshima. Lakini njoo ufanye wewe, ufanye hivyo, haoridani dini wenyewe watakuona wewe wajidai. Roho mbaya, roho mbaya kaianza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hiyo ni roho mbaya, basi kaianza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima kuwe na heshima katika dini. Ndio hii anatuambia kama hamkuyafanya haya yaliyotajwa huku, kwamba nyinyi hawa laisa alayhim min milabayati, hamuna dhamana nao, hao ni waumini wenzenu, lakini hawataki kushirikiana na nyinyi, wamejikalia tu huko, hamuna dhamana nao, maanake waacheni kivyao vyao. Hii si kwamba ndio wanafanyiwa kwa sababu hii ni adabu, hata yuhajiru, ili wafanyeje? Kwamba hili wakiona kumbe si tukitaka msaada kule hatupei, watu wametususa susa hawa, ina maana itakuwa ni adabu hata yuhajiru, watahajiru. Lakini illa tafaluhu, kama hamkulifanya hilo, takun fitnatun, itakuwa ni mateso. Fitna ikitajwa neno fitna, maanake ni mtu kuteswa kwa dini yake, kwa imani yake, kwamba we unaamini mambo hayafai, basi utateswa kwa imani yako hiyo. Moja tumfanyie kusudi, utakufanyia kusudi. Tena we kama utapata pressure, utaamua kuhama nyumbani kwako, utajua mwenyewe. Fitnatun fil ardhi, itakuwa ni fitna kubwa katika nchi, wa fasadun kabir, na ufisadi uliokuwa mkubwa sana. Walladhina kafaru billahi, waliomkataa Allah, yajma'uhumul kufra, wao wanakusanywa na ule ukafiri. Ule ukafiri wao unawakusanya. Waislamu wao Uislamu hauwakusanyi, mtihani. Yajma'uhum al-kufr, wanakusanywa na ukafiri. Wao wanajijua kwamba sisi ni makafiri sote, wanajua sisi ni wamoja, wanakaa kitu kimoja. Kuna siku nilizungumza katika hutuba moja, yani makafiri, yani ni aibu, ingekuwa twajua, yani kama ni aibu kwetu tufanyiwa aibu, hasa Allah kama anatusimanga kutuonyesha, kututia aibu kutokana na matendo yetu sisi. Waislamu tumehimizwa kila maeneo kwamba tuwe kitu kimoja. Waislamu ni ndugu. Mtume katuhimiza sana tuwe kitu kimoja, tusitengane, tusifarikiane. Uislamu wetu utukusanye, sie Uislamu hautukusanyi. Lakini makafiri wao wako tofauti, madhehebu tofauti, lakini ukafiri wao unawakusanya, wako kitu kimoja, pamoja na kwamba kiitikadi hawakubaliani baadhi yao. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala, sisi kwa kuwa hatulisikii hilo, kuna aya akatuamrisha hilo, mpaka akatufanyia mfano, na mfano wenyewe tumepigiwa mfano makafiri. Si aibu hiyo? Yaani wewe Muislamu unaamrishwa jambo, unaambiwa fanya hivi kama anavyofanya yule kafiri, yaani waonyeshwa mfano wa kafiri. Hii aibu. Pale Allah aliposema qatilul mushrikina kafata kama yukatilunakum kafa, pambaneni na makafiri kwa pamoja. Kama hii si tashbihi, kama ada tashbihi Kama vile ambavyo wao wanapambana na nyie wakiwa kafa. Kwa tumeambiwa sisi tufanye hilo jambo kama wanavyolifanya wao kwa pamoja, sie tuwaige wao. Si aibu hii? Kwa sababu wao wako kitu kimoja, sisi tulitoka kitu kimoja, hatuko kitu kimoja. Wewe hata ukifuata sheria hii hapa, basi mwingine atakwenda against na hiyo tena, atakuwa kinyume na wewe kabisa. Halafu tutakaa huko pembeni tulalamike Uislamu hauendi mbele. Utakwenda mbele vipi? Ukija ukiangalia Uislamu, hicho kipindi ambacho ulikwenda mbele na ukapiga hatua ni kwa sababu watu walikuwa na sheria na mikakati kwenye dini yao wakiifuata. Ndio maana huku nyuma kwenye Suratul Baqara Allah kuna aya akasema, waman adhlam mimman manaa masajid Allahi An yudhkara fi ismuhu wa fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. An yadkhuluha ma kana lahum, haiwafalii wao kuyaingia misikiti illa khaifin, ila waingie wakiwa na nini? Hofu. Hapa twafundishwa nini? Tunachofundishwa manake wale watu wabanwe, Waislamu wabane mpaka sasa wawe wajificha, waje wajifichie misikitini, kwamba waje misikitini ili waonekanwe kwamba tuone hawa wenzetu wapate usalama. Kwa anakuja msikitini mtu si kwa sababu ya kuja kuswali, anakuja kwa sababu ya hofu kwamba nikiwa sikuonekana huu nitaonekana mimi mpingaji, nitaendelea kukamuliwa. Ili nisikamuliwe nifanye hivi, waingie hivyo. Wao ndio wanaingia kwa mapana, wewe waingia kwa hofu. We mikakati, dini hii ina mikakati pia, haifanywi. Kwa hiyo wao makafiri, yajmauhu al-kufra, ukafiri unawakusanya. Fayunasiru ba'dhum ba'dha, wanasaidiana wao kwa wao. Fala yuwallihim mu'mina, wao hawana habari ya kumpenda muumini hata siku moja. Kafiri hampendi muumini hata kidogo, hata ukimwona ajitia mapenzi huyo ni wanasema kule kwetu samanini, wanasema kutula ng'ombe. Unajua kutula ng'ombe? Likipigwa na jua lile juu utaliona lishakauka kavu, tia mguu uone bichi ndani. Kwa utamuona hivi kama huyo anakupenda, hakupendi huyo, anatafuta tu ngazi ya kukukanyaga asonge mbele. Kafiri hana mapenzi na muumini hata siku moja. Wao wanalijua hilo. Fala yuwallihimul mu'mina, hawampendi muumini. Illam tuwalau lmu'minina, ikiwa nyinyi hamukuwapenda waumini wenzenu nyinyi, watuadu lkafirina, na mukawapiga vita mukawa ni maadui kwa makafiri, takun fitnatul mu'minina, itakuwa ni mateso kwa muumini. Yani kwenye makafiri mkama wapenda waumini makafiri, na nyie wenyewe hamusaidiani waumini kwa waumini, hamuwafanyii uadui nani makafiri, hamuna uadui nao, mwawapenda. Hapo takun fitnatan lilmu'minina, itakuwa ni fitna kwa waumini. Haithu lam yajidu man yunasiruhum, pale itakapokuwa waumini hawatampata wa kuwanusuru, wa kuwasaidia. Min ikhwanihim, katika ndugu zao Waislamu, fi dini, katika dini. Wayakun fasadun fil ardhi adhimun, na itapatikana fisadi katika ardhi kubwa sana. Bisaddi an sabilillah, fisadi yenyewe ya kuzuiwa watu katika njia za Allah, watakuwa hawawezi kuzifuata, watazuiwa. Walladhina amanu, na wale walioamini, wahajaru, wakahajiri, wajahadu, walafu wakapambana wakapigania jihadi fi sabilillah, katika njia za Allah. Walladhina awau, na wale waliowapokea, wanasaru, na wakawanusuru, wakawatetea, wakawasaidia. Ulaika humul mu'minuna haqa, hao ndio waumini wa kweli. Ina maana kuna waumini wa kweli na waumini wa uongo. Waumini wa kweli ni hawa wenye sifa hizi. Walladhina amanu, aliyeamini, wahajaru, halafu naye akahajiri, akahama kule aliko, akenda kushirikiana na Waislamu wenzake katika harakati. Wahajaru wajahadu fi sabila, wapigania jihadi katika njia ya Allah. Walladhina awau, na wale ambao watawapokea hawa, wanasaru, na wakawasaidia. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Kinyume chake waumini wa uongo, wameamini tu, hawahajiri, hawafanyi juhudi fi sabilillah, hao ni waumini wa uongo. Lahum maghfira, hawa watapata msamaha kwa Mola wao, wa rizqun karimun, na riziki tukufu kabisa. Walladhina amanu, walioamini, wahajaru, wakahajiri, wajahadu fi sabilillahi, wakapigania njia za Allah. Walladhina awau, na wale waliowapokea wao, wanasaru, na wakawanusuru, yani wakawasaidia, wakashirikiana nao. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum maghfiratun, watapata msamaha wa Mola wao kwa yale makosa waliofanya, wa rizqun karimun, na watapata riziki tukufu sana. Walladhina amanu billahi wa hajaru, waliomwamini Allah na wakahama, fi sabilihi, katika njia yake. Walladhina awau almuhajirina, na wale waliowapokea muhali wahamaji wakimbizi, fi sabilillah, katika njia za Allah, wanasaruhum, na wakawatetea, wakawanusuru, wakawasaidia. Ulaika humul mutasifuna, Bisifati limani, hao ndio wanaosifika kwa sifa ya imani, haqa, kweli kabisa. Wajazauhum min Allahi, na malipo yao kwa Allah, maghfira, ni msamaha, lidhunubihim, wa makosa yao, wa rizqun karimun, na riziki zilizokuwa tukufu sana, minhu, kutoka kwake, wa huwa aljanna, riziki zenyewe ni ile kuruzukiwa pepo. Walladhina amanu, lakini wale walioamini, min ba'di, baada ya hao wale waumini wa kwanza ushatajwa, eh? Walladhina amanu min ba'di, na wale walioamini baada ya hao wa kwanza, wahajaru, na wao wakahajiri wakafuata suna za wenzi wao, wajahadu, wakapigana jihadi, maakum, pamoja nanyi, faulaika minkum, hawa ni miongoni mwenu. Kuna wale waumini wa kwanza walioamini mwanzo, halafu kuna wengine watakao kuja baadaye. Watakuja baadaye, na maana ukiwaacha masahaba kuna matabiina, tabi tabiina, hivyo hivyo njoo mpaka mie na wewe huku ndio tumekuja baada ya wao sisi. Kwa wale ambao wataamini min baadi, baada ya hao, wahajaru, halafu wakahajiri, wajahadu maakum, wakapambana kupigana pamoja na nyinyi kwenye jihadi, faulaika minkum, hao ni miongoni mwenu, kwa maana ni ndugu zenu kabisa. Wa ulul arhami, lakini wale wana familia, aula baadhuhum, wao aula bibadhi, wanastahiki zaidi kuliko wengine, fi kitabillahi, katika sheria ya Allah. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Walladhina amanu, walioamini, min ba'di, baada ya hapo, wahajaru, wakahajiri, wajahadu ma'akum, wakapigana jihadi pamoja nanyi, faulaika minkum, hao ni miongoni mwenu. Wa ulul arhami, na wale wana familia, baadhuhum, wao aula bi baadhi, ni wanastahiki zaidi kusimamia na kupata mali za wale wengine, fi kitabillahi, katika sheria ya Allah. Inna Allaha bikulli shay'in alimun, hakika Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Hichi kipande cha aya kilikuja kunasikhi sheria moja kwamba Waislamu pale mwanzo Waislamu walipohajiri kutoka Maka kuja Madina, kwa sababu walikuja hawana kitu, wameacha kila kitu kule Maka, wamekuja pale Madina ni masikini sana. Wakapokewa na wenzi wao wale wa watu wa Madina, wakawapa majumba ya kuishi, wakawasaidia. Mtume akapanga udugu, ule udugu baina muhajirina na ansar. Ule udugu ilikuwa ni udugu mpaka kurithiana, walikuwa wanarithiana. Tena wanarithiana kwa Uislamu ilikuwa pasi na ufamilia. Yani mtu kafariki, watu wake wote ni makafiri, tuko pamoja, basi anarithiwa na nani? Muhajirina, ndugu yake aliyepangwa, huyu ni ndugu yako. Na hata kama ni ndugu yake muumini mwenziwe, ndugu familia moja, lakini huyu aliyepangwa na Mtume kwamba huyu ni ndugu yako muhajirina, basi ilikuwa ni ndugu yake. Akifa huyu anarithi mali yake huyu ndugu yake wa muhajirina, kinyume na yule ndugu yake wa familia. Tuko pamoja? Ili kwenda hivi mpaka hali walipokuwa sasa nao ishajishika, ndio ikaja hii aya kulifuta hilo kwamba sasa urithi wa kurithiana kwa udugu wa Kiislamu huu vipi? Haupo tena. Wa ulul arhami, sasa wale wanafamilia, baadhuhum, wao ndio aula, ndio wanaostahiki kuwarithi wenzi wao, fi kitabillah, katika sheria ya Allah. Kwa hiyo sasa ikawa ule urithiano wa udugu kwa Kiislamu tu ule ukawa haupo tena, ikawa sasa urithiano ni baina ya Muislamu kwa Muislamu, lakini ambaye yuko katika familia moja. Sijui kama nafahamika. Aya hii ilikuja kufuta hiyo hukumu ya urithi wa udugu wa Uislamu. Walladhina amanu min ba'di imani sabiqina, na wale walioamini baada ya kuamini wale sabiqina waliopita, ila islami, katika Uislamu, min almuhajirina wal ansari, katika muhajirina na ansari, wahajaru min baladi alkufri, alafu wakahama kutoka miji ya kikafiri, ila baladi alislami, wakenda kwenye miji ya Kiislamu, wajahadu fi sabilillahi, wakapigana katika njia za Allah, Litakuna kalimatullahi, wakapigana hivyo kwa lengo la kwamba liwe neno la Allah hiya al-ulya, ndio liliokuwa juu ya kila kitu. Wa kalimatu alladhina kafaru, na neno la waliokufuru, sufla, liwe liko chini. Ulaika minkum, hao ni katika nyinyi. Ayuha almu'minuna, enyi waumini, hao ni wenzenu yani. Lahum ma lakum, watapata wao ma lakum, kile mnachostahili kupewa nyinyi, min alhuquq, katika haki. Wa alaihim, na pia ni wajibu wao, ma kile ambacho alaikum, kinachokuwajibikieni nyinyi, min alwajibati, katika mawajibu mbalimbali. Wa ashabul qaraba, lakini sasa wale jamaa wa karibu kwenye familia, fi hukmi llahi, katika hukumu ya Allah, baadhuhum, wao aula bi ba'dhi fil irthi, wao ni wanastahiki zaidi kuliko wengine katika urithi. Min atawaruthi bil imani, kuliko kule kurithiana kwa sababu ya imani, wal hijra, na kuhajiri. Alladhina kana maujudan, urithi ambao ulikuwa upo sabika huko nyuma, ulikuwepo kurithiana watu kupitia imani zao na ule muhajirina na ansari tu. Inna Allah bikulli shay'in alimun, hakika Allah kwa kila kitu ni mjuzi. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake lolote. Fahuwa ya'lamu, yeye anajua ma yasluhu liibadihi, kile ambacho kitakuwa na maslahi kwa waja wake. Fayushri'uhu lahum, basi anawaekea sheria wao kile chenye maslahi. Kwa hiyo Allah haeki kitu kama ni sheria au kama ni mikakati watu waifanye, ila kuna maslaha. Yeye ni mjuzi, kuna maslaha. Hata watu wakiona lakini sasa huu si ukorofi huu, mtaonekanwa vipi? Acha uonekane, kuna maslahi hapo. Allah hawezi kuweka sheria ambayo haina maslahi. Tuko pamoja jamani, eh? Bara'atun min Allahi wa rasulihi, tangazo la kujitenga Allah na mtume wake, ila alladhina ahadtum, kutokana na wale mlioahidiniana nao, minal mushrikina, katika makafiri. Hii inaitwa suratu Tauba, ina majina mengi. Inaitwa suratu Tauba, suratu ya kutubia, kwa sababu ndani yake kumetajwa visa vya toba zile za kina Ka'b bin Malik na wenziwe. Sura hii haikuja na bismillahi, na ndiyo maana kutokana na hili kuna baadhi ya maulama wakasema hii ni sura moja, si sura yenye kujitegemea, ni sura moja Anfali, na hii yani ni sura moja, sio inafahamika. Wako maulama waliosema kwamba hii na Anfali yote ni sura moja, na ndiyo maana hapakuwekwa nini, hapakuja na bismillah, ni moja, kwa sababu zote zinazungumzia masuala ya vita. Tulioisoma tumeona kwamba imezungumzia vita, hii pia itazungumzia vita, tena hii itazungumzwa kwa ufasaha zaidi kuliko iliyopita. Kwa hiyo pia inaitwa sura ya vita kwa sababu imekuja kutangaza vita. Hii sura imekuja kutangaza nini? Vita. Pia inaitwa suratu Baraa, sura ya kujitenga. Sababu ya hii sura, hii sura ilishuka mwaka wa 9 Hijiria, baada ya Mtume kishafanya fathu Maka, vile vile kisharudi kwenye vita ya Tabuki. Kulikuwa kuna baadhi ya makafiri walikuwa wana mikataba na Waislamu, lakini tabia ile ile ya kuvunja vunja mikataba. Kwa hiyo katika mwaka wa 9 Hijiria Mtume sallama alimtuma Saidina Abubakar Siddiqi aongoze watu kwenda kuwahijisha, aongoze watu kwenda kuwahijisha. Na alipowaongoza akamtuma kwenye, Mtume hakwenda kwenye ile hija, yeye ndio ataongoza Abubakar, lakini pia alimtuma na ujumbe mmoja aupeleke. Ujumbe gani ambao upo kwenye sura hii hii katika aya ile inayosema innamal mushrikuna najasun fala yakrabu almasjida alharami ba'da amihim hadha. Alimtuma Abubakar ende akahijisha, alafu atoe ili tangazo. Tangazo linasemaje? Kwamba innamal mushrikuna najasun, hakika makafiri ni najisi. Kwa hiyo fala yakrabu almasjida alharama, hawana ruhusa ya kukaribia msikiti mtukufu baada amihim hadha, baada ya mwaka huu ndio mwisho. Huku nyuma kote huku walikuwa wanakuja pale wanafanya tawafu zao hizo za kishirikina shirikina, uchi, si ndio ibada zao zilikuwa.
Kupiga mihunzi walikuwa wanafanya pale, wanakuja wanatufu, wanafanya ibada zao, na Waislamu nao wanakuja wanafanya za kwao. Lakini mwaka wa 9 iliposhuka hiyo aya hiyo, sasa ikabidi akapewa Abubakar apeleke tangazo kwamba nyie makafiri, mwaka wenu wa mwisho ni huu, mwaka ujao hakuna ruhusa nyinyi ya kuja hapa, mtazuiwa. Si huku nyuma alikuwa akizuia Waislamu wanazuiwa pale. Sasa mwaka wenu huu wa mwisho, innamal mushrikina najasun fala yakrabu almasjid alharama ba'da ami hadha, ni najisi, si ruhusa kukaribia msikiti mtukufu baada ya mwaka wao huu. Huu ndio mwaka wa mwisho. Abubakar akachagua baadhi ya masahaba wenzake kumsaidia kulitangaza hili. Wakati Abubakar ashatoka na kundi hilo, huku nyuma ikashuka hizi aya za huku nyuma, ikabidi Mtume sallallahu sasa amtume na Ali. Sasa ilikuwa hajenda Ali yeye, aende na yeye akafikishe agizo hili, bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtu minal mushrikina. Lile agizo la kwanza ni kwamba wanakatazwa tu makafiri, mwaka ujao hapa itakuwa marufuku, sawa. Sasa kuna agizo jingine kwamba nyinyi Waislamu mna mikataba na watu ambao mmefunga na mikataba ya kwamba sisi na nyie hatusiwe na magomvi, tusipigane, tusifanye hivi, tusifanye hivi. Lakini watu wale sasa kinyemela wanavunja mikataba. Agizo linakuja kwamba sasa baraatu minallah, Allah anajivua kwenye hiyo mikataba, kwamba mikataba kuna tena. Kwa sasa ina maana ni vita tu. Kwa hiyo umekuja kutangaza mapambano. Jamaa walikasirika. Kwanza walipopokea agizo la kwanza tu la Abubakar kwamba mwisho wenu mwaka huu, wakajifanya waweza, wakasema sasa tutapigana kama vile waweza, washasahau kule kibano walichokuwa kikipata kichapo. Kwa hiyo washatoka huku nyuma, akatumwa Saidina Ali aende na yeye kufikisha ujumbe huu. Wakati anafika pale, Abubakar anamuuliza Ali, imekuwaje na wewe ulikuwa hukuwa na nia kusema nimetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia, haya, umetumwa jiitan amira am maamura, umetumwa uje kwamba wewe ndiyo uwe amiri, mie basi uamiri kwamba kanivua, maana yeye kachaguliwa ndo akaongoze, au umeamrishwa mengine? Akaambia hapana, sikuja mie kama ni amiri, uongozi ni wa kwako wewe, mimi nimekuja na ujumbe nimepewa niufikishe. Kwa nimekuja kufikisha ujumbe tu. Ujumbe wenyewe ni huu, baraatu min Allahi wa rasulihi. Ndio ile tulichokisema kwamba Uislamu jamani una nini? Una mikakati. Baraatu min Allahi, tangazo la kujitoa. Tangazo hili linatoka wapi? Minallahi wa rasulihi, kutoka kwa Allah na mtume wake. Wanatoa tangazo kwamba wanajitoa. Ila alladhina ahadtum, linakwenda kwa nani tangazo hili? Kwa wale ambao nyinyi Waislamu ahadtum, muliekeana nao, muliahidiana nao mikataba, minal mushrikina, katika makafiri. Ehe, kwa hiyo fasihu fil ardhi, sasa anasema tembeeni, mtakuwa salama katika ardhi arbaata ashurin, kwa muda wa miezi 4. Ikimaliza hiyo, sisi na nyinyi ni mapambano, hakuna amani tena. Fasihu fil ardhi, tembeeni katika nchi hii vyovyote mnavyotaka nyinyi, mtakuwa kwenye amani, lakini mnapewa muda arbaata ashhuri, kwa muda wa miezi mingapi? 4. Kwa maana ikiisha tu miezi 4, amani hamuna tena. Kinachofuata sisi na nyinyi ni kichapo. Ile kwamba msikaribie msikiti mtukufu, sawa, ipo eh? Lakini sasa kuna na jengine hapa hamkurubii, lakini hata kama mkiwa hamjakurubia, ikifika miezi 4 sisi na nyinyi ni vita, kwa sababu washatovuka adabu sana, wanafunga mikataba, sisi tutakuwa hivi, halafu kinyemela wanageuka. Baraatu min Allah wa rasulihi, tangazo la kujitenga la kujitoa linalotoka kwa Allah na mtume wake kwenda kwa nani? Ila alladhina ahadtum, kwa wale ambao mliahidiana nao, mliwekeana mikataba, minal mushrikina, katika makafiri. Fasihu fil ardi, waambieni hivi kwamba tembeeni katika ardhi hii Kwa amani kabisa, arbaata ashhuri, kwa muda wa miezi minne mtakuwa kwenye amani. Ikiisha minne amani hamna tena. Mufahamu waalamu tena mutambue ya kwamba annakum, hakika nyinyi, ghairu mu'jizillah, hamuwezi mkamshinda Allah, kwamba labda basi watatuona nasi. Na ndivyo ilivyokuwa lilipotolewa tangazo kwamba mtakuwa salama miezi minne, kisha miezi minne sina nyinyi vita, wakasema nao tukotea, tutapambana vita. Allah ambia waalamu, tambueni annakum ghairu mu'jizillah, hamuwezi mkamshinda Allah nyinyi. Na hicho kigezo mnacho kwenye Badri, mshapata kigezo hicho, na kwenye vita vingine. Waalamu, tambueni, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mu'jizillah, hamuwezi mkamshinda Allah. Wa anna Allaha, na hakika Allah siku zote mukhzil kafirina, atawapa hizaya tu makafiri. Fasihu fil ardhi, tembeeni katika ardhi hii arbaata ashhuri, kwa muda wa miezi minne. Waalamu, na mtambue, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mu'jizillahi, hamuwezi mkamshinda Allah. Wa anna Allaha, na hakika Allah muhzil kafirina, yeye atawapa hizaya makafiri, yani atawadhalilisha tu. Min makasidi sura, miongoni mwa makusudio ya sura hii, kwanza albaraatu min almushrikina, kujitenga na makafiri, walmunafikina, na wanafiki, wa jihadihim, na kupambana nao, wa fathi baba tauba litaibina, na imekuja kufungua mlango wa toba kwa watakaotubia. Manake lengo la kupewa miezi minne kwamba watakuwa amani kwenye amani kwa muda wa miezi minne, kwamba hii miezi minne wajifikirie, wanaoamua kutoka huko watoke waje huko haraka. Kikipita hicho kipindi, manake hawajaja huku kuacha kufuru zao wakaingia kwenye umini, hapo amani hawana. Kwa hiyo wanafunguliwa mlango wa toba kwa muda wa miezi minne, kwamba waachane na yale warudi huku. Hadhihi baraatu min Allahi, kujitenga huku kunakotoka kwa Allah, wa min rasuli, na mtume wake, wa ilanu binihayati ludi, na kutangaza mwisho wa mkataba, allati ahadtum, ule ambao mliufunga mkataba huo, ayuha almuslimuna, Waislamu, alaiha almushrikuna, mulifungamana na mkataba huo na wakafiri, fi jazirati larabi, katika jaziratul arabi huko. Fasiru ayuha almushrikuna, tembeeni enyi makafiri, fil ardhi, katika nchi hiyo, muddata arbaati ashhurin, muda wa miezi minne, aminina, kwa amani, wala ahada lakum ba'daha. Lakini ile ahadi sio ukachukua, lakini tuna mkataba sie na we, baada hapo hatuna mkataba tena sisi. Wala ahadan ba'daha, hatuna tena mkataba baada ya miezi minne ikipita. Wala aman, wala hakuna tena amani. Wa aiqinu, tena yakinisheni, annakum, kwamba nyinyi, lan tuflitu min adhabillah, hamuwezi mukapenya mukakimbia adhabu ya Allah, wa ikabihi, na mateso yake. Inistamrartum, iwapo mtaendelea, ala kufrikum bih, juu ya kukufuru kwenu kumkufuru Allah. Wa aiqinu anna Allaha mudhillu lkafirina, pia yakinisheni kwamba Allah atadhalilisha makafiri. Kivipi? Atawadhalilisha bilkatli, kwa kuuawa vitani, wal asri, na kwa kutekwa, fi dunia, hapa duniani, wa bidukhuli nari, na watakuja kuingizwa motoni, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wayashmulu hadha, na inakusanya tangazo hili, man nakadhu ahadahum, wale ambao wametengua ahadi zao, wa man kana ahaduhum mutlaqa, na wale ambao ahadi yao imeachiwa tu moja kwa moja, ghairu muwakkati, ambao haikuwekwa wakati. Kuna wengine walifunga tu mkataba hauna wakati. Wa amma man lahu ahadun muwakkatu, ama wale ambao walifungamana na mkataba kwa wakati maalumu, walau kana aktharu min arba'ati ashhuri, hata kama walifunga mkataba zaidi ya miezi minne, hawa na ikawa hawajapengua mkataba wao, fa innahu yutammu lahu ahdahu, watatimiziwa mkataba wao ila muddatihi, mpaka muda uliopangwa. Kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao walifungana mkataba na waumini kwa muda maalum, miezi minne, wengine miezi yaliyopita zaidi ya minne, wengine hakukuwa na idadi ya miezi, tuna mkataba moja kwa moja. Sasa katika hawa wapo ambao walichunga mkataba wao wakawa hawatengui, wanakwenda nao vizuri. Kuna wengine wanatengua. Tangazo hili ni kwa wale tu ambao walikuwa tayari muda wao ushaisha, Na wale ambao haujaisha lakini wao walikuwa mkataba hawatekelezi, wanapigiwa full stop, kwa maana sie miezi minne, usije ukachukulia tuna mkataba, mkataba tuvunja sisi. Ndio maana sura haikuja na bismillah, eh? Kwa sababu bismillah ni alama ya amani. Kwenye bismillah kuna neno Arrahman. Arrahman maana yake ya ummu salih wa salih. Katika neno Rahman linawakusanya wema na wabaya, wote wanapata rehema kupitia neno gani? Arrahman. Kwa hiyo ile bismillah ni alama ya amani. Wakati hapa amani vipi? Sura imekuja kuondosha hicho kitu, amani hakuna tena sasa. Kwa hiyo haina haja kuleta bismillah, hapana, imekuja tu bara'atun min Allah, tangazo la kujitenga Allah na mtume wake kutokana na wale mliowekeana nao mkataba. Tembeeni katika ardhi hii kwa amani kwa muda wa miezi minne, na mfahamu usitika jeuri, hamuwezi mkamshinda Allah, na Allah atawapa widhilali tu makafiri. Wa adhanu min Allahi, karudia tena, tangazo kutoka kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake. Kwa nani? Ila nnasi, wanatangaziwa watu wote. Sasa mwanzo ilikuwa ni tangazo kwa nani? Ila alladhina ahadu, kwa wale ambao mna mikataba nao tu, ndio tangazo la mwanzo. Sasa la pili ni tangazo kwa watu wote, makafiri, waumini, wote walijue tangazo hili wanatangaziwa sasa. Wa adhanu min Allahi, na tangazo kutoka kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake. Nani wanatangaziwa? Ila nnasi, wanatangaziwa watu. Yaumal hajji akbari, ile siku ya hija kubwa. Yaumal hajji akbar, ile siku ya nahar, siku ya Idi al-Adha, ndio yaumal hajji akbar inaitwa. Kwa tangazo hili lilitolewa ile siku mwaka wa 9 kwenye siku ya Idil Adha, tangazo linatoka pale. Kwa maana kuanzia pale wanapewa miezi mingapi? Minne. Kwa hiyo kuanzia Dhulhijja mwezi 10 ilikuwa Dhulhijja utakuja mfunguo ule, mfunguo 3 tunaita, mfunguo 4, mfunguo 5, mfunguo 6. Ule ndio ushakwenda, tunakwenda mfunguo 3, mfunguo 4, mfunguo 5, mfunguo 6, mfunguo 7, mwezi 10 ndio mwisho wake. Miezi minne inaishia mfunguo 7 mwezi 10. Kutoka mwezi 10 mfunguo 3 mpaka mfunguo 7 mwezi 10, miezi minne imeisha. Hapo amani hakuna tena. Wa adhanu min Allahi, tangazo linalotoka kwa Allah wa rasulihi, na mtume wake, ila nasi, wanatangaziwa watu wote. Yaumal hajji al-akbar, siku ya hija kubwa, yani ile siku ya Idi al-Adha. Ehe, tangazo gani? Anna Allaha, kwamba hakika Allah bari'un minal mushrikina, yuko mbali, anajitoa na makafiri. Wa rasuluhu bari'un, yani na mtume wake pia na yeye ni bari'u. Usije ukaichukulia hii kuwa ni atfu. Hii wao usije ukaichukulia na atfu, Sio atfu. Kuna kafiri, kuna sahaba mmoja alikuja akaisoma hii kama ni atfu, akaisoma wa adhanu minallahi wa rasulihi ila nnasi yauma alhaji alakbari anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulahu, kaitia nasbu yani. Tupo? Sasa kuna kafiri aliposomewa akasema in kana Allahu bari'un min rasulihi wa ana bari'un mimma bara Allah, ikiwa Allah yuko mbali ajitenga na mtume wake, basi na mimi najitenga na aliyojitenga naye Allah. Manake kwamba hakika Allah yuko anajitenga na washirikina pamoja na nani? Na mtume wake. Manake ajitenga na makafiri na mtume. Basi kama Allah kajitenga na mtume, basi na mimi najitenga naye. Sahaba akakasirika, akataka kumpiga yule kafiri. Anambia wewe unatoa jeuri. Akamwambia sijatoa jeuri, twende. Ilikuwa zama za Saidina Omar kama sikosei. Akamkamata, twende nikakupeleke. Akaenda kumshtaki kwa Saidina Omar. Saidina Omar akamwambia hebu kwanza sikiliza, usimkamate, muache kwanza. Hebu kwani ulisoma vipi? Akaisoma. Alipoisoma wa adhanu min Allahi wa rasulihi yawmal hajji ila nasi yawmal hajji al-akbari anna Allaha bari'un minal mushrikina, Alisoma kwa jari wa rasulihi, alisoma kwa jari eh? Wa rasulihi. Omar akaambia sasa, hiyo alivyosema hajakosea huyo, umekosea wewe kuisoma hiyo aya ulivyoisoma kwamba Allah anajitenga na makafiri na mtume wake ajitenga naye. Ndio maana inapokuja hii jamani, imekuja hapa sio atfu ya mushrikina eh? Hiyo wao ni istinafia. Hiyo sentensi inaanza tena upya hapo. Rasulu ni mubtada, ni nini? Ni mubtadaun. Ndio maana ikaja wa rasuluhu, yani bari'u. Anna Allah, anna harfu nasbin wa tawkidi, si ndio? Yansibu al-isma wa tarfa al-khabar, laysa kadhalika? Bala. Allah ismu inna, si ndio? Ndio maana ikaja inna Allah mansubu, inna Allah ni mansubu kwa sababu ni ismu inna. Bari'u khabaru inna marfu, sawa eh? Anna Allah bari'un mina harfu jari, sio? Almushrikina ismu majruru bimin, si ndio? Wa alamatu jarrihi alya niyabatan an alfath li'annahu jamu mudhakkari salimi, nun iwadhu an alharakati watanwini alladhi kanata fi ismi almufrad. Tupo mushrikina jari wala majruru mutaallikani binini? Bifi'li muqaddaru fi ismi fa'il bari'u wa rasula. Wao hii ni harfu istinafi, rasulu ni mubtada'un marfu'un wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratu akhiri li'anna ismu mufrad wa huwa mudhafu ha'u mudhafu ilayhi wa khabaruhu makhdhufun muqaddaru bari'u vile vile, yani anna Allaha bari'u min al-mushrikin rasuluhu wa rasuluhu bari'u vile vile min al-mushrikin. Wa adhanu min Allahi wa rasulihi, tangazo kutoka kwa Allah na mtume wake, ila nasi, kwa watu, yauma alhaji alakbari, katika siku ile ya hija kubwa, yani siku ile ya kuchinja. Tangazo linatangazwa hivi, anna Allaha bari'un, kwamba Allah yuko mbali, anajitenga, minal mushrikina, kutokana na makafiri, wa rasuluhu, pia naye ni bari'u, ajitenga vile vile na hao. Fa in tubtum, ama mukiamua kutubia nyinyi, fa huwa khairul lakum, itakuwa vyema sana kwenu. Lakini wa in tawallaitum, mukikataa mkaendelea ubishi, faalamu, tambueni vizuri, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mujizillahi, hamuwezi mukamshinda Allah. Wabashiri alladhina kafaru, wape bishara kabisa, watangazie makafiri, biadhabin alimin, kwamba itawapata adhabu yenye kuumiza. Wa adhanu min Allahi rasulihi, tangazo kutoka kwa Allah na kwa mtume wake, ila nnasi, wanatangaziwa watu, yauma alhaji alakbar, siku ya hija kubwa, anna Allaha bari'un min almushrikina, kwamba Allah anajitenga na makafiri, wa rasuluhu, pia naye anajitenga nao. Fa in tubtum, iwapo mtatubia nyie makafiri mkaachana na ugomvi huo na kupigana vita, fa huwa khairun lakum, itakuwa ni khairi kwenu. Wa in tawallaitum, lakini mkiendelea kukataa mkaendelea ubishi wenu, faalamu, tambueni, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mu'jizillahi, hamuwezi mkamshinda Allah. Wabashiri alladhina kafaru, wabashirieni waliokufuru, biadhabin alimi, adhabu yenye kuumiza. Wa i'lamu min Allahi, tangazo kutoka kwa Allah, wa i'lamu min rasulihi, na tangazo kutoka kwa mtume wake, ila jamii nnasi, kwa watu wote, yauma nahari, ile siku ya kuchinja. Anna Allah subhanahu, kwamba Allah aliyetakasika, bari'u min almushrikina, yuko mbali, anajitenga na makafiri. Wa anna rasulahu, na pia mtume wake, bari'un kadhalika, yuko mbali vile vile, anajitenga minhu, na wao. Fa in tubtum, iwapo mtatubia, ayuhal mushrikuna, yenye makafiri, min shirkikum, kutoka kwenye shirki zenu, fataubatukum khairun lakum, kutubia kwenu ni bora kwenu. Wa in aradtum, mkikataa, ani tauba, kutubia, faikanu, yakinisheni, annakum, kwamba nyinyi, lan tafutu llaha, hamwezi kumkimbia Allah, Walan tuflitu min iqabihi, hamuwezi pia kukimbia na mkapenya mukakosa kwa adhabu yake. Wa akhbara ayuha rasul, wa akhbir ayuha rasul, waeleze ewe mtume, alladhina kafaru billahi, wale waliomkufuru Allah, bima yasuuhum, waeleze kile kitakachowakasirisha. Kipi? Wa huwa adhabun muji'i, waambie kwamba kuna adhabu yenye kuumiza, yantadhiruhum, inawasubiri. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo. Naam, kuna swali? Allahu akbar. Hamna swali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.